Zetu ziko na nguvu kwa Mungu, na hizi ndizo silaha tunaambiwa tuchukue, maana ziko na nguvu kwa Mungu na tumeambiwa tuzichukue zote. Sasa swali la kujiuliza ni hili, wewe silaha zako ni za nani? Silaha ambazo umezichukua ni za nani? Bado watu wanaenda kanisani na bado wanavurutana na silaha za ufalme wa giza. Bado watu wanaenda kanisani na wanaenda kwa uchawi. Bado watu wanaenda kanisani na wanaenda kwa uganga. Bado watu wanaenda kanisani na kuna vitu bado wako nazo. Bado watu wanaenda kanisani na bado wanaamini vitu vya nyumbani ambazo si sawa. Bado watu wanaenda kanisani na wamechimbia madawa kwa nyumba zao. Bado watu wanaenda kanisani na wamefunga watoto wao vitu kwa miili yao. Bado watu wanaenda kanisani na wameenda kuchanjwa na waganga. Bado watu wanaenda kanisani na wanafanya biashara zao na irizi. Leo nimekuja kuuliza, silaha zako ni za nani?
Amen.
Silaha ambazo uko nazo ni za nani? Jiulize, hilo ni swali ujiulize. Silaha ambazo uko nazo ni za nani? Ni nani ambaye unatumia silaha zake kupigana vita ambavyo unapigana? Ni nani ambaye unatumia silaha zake kujikinga ili mabaya yasikupate? Leo tumeambiwa tuvae silaha zote na tumehakikishiwa, tumetajiwa za Mungu. Za Mungu. Kwa hivyo silaha zingine zote ni silaha za kushindwa. Leo nimetumwa nikuambie, achilia silaha zingine zote zenye umevaa. Achilia zote kwa jina la Yesu. Kataa kumkiri Yesu na bado unaenda kuchanjwa kwa waganga. Kataa kumkiri Yesu na bado unazunguka zunguka kwa waombezi mapatapeli. Kataa kumkubali Yesu na bado unazunguka kutolewa tolewa unabii za ujinga. Kataa kusema umeokoka na bado unatumia nguvu za giza kufanya kazi. Kataa kusema umeokoka na bado unaendaga kuchemushwa na kuoshwa na madawa. Kataa kusema umeokoka na asubuhi kuna madawa ulipewa za uchawi za uganga ambazo unajimwagia unaoga nayo asubuhi, ndio mabaya na mikosi kusikupate. Kataa kusema umeokoka na irizi iko kwa kazi yako. Kataa kusema umeokoka na kuna vitu umeficha ambazo si sawa unatumia kufanya nayo biashara yako. Biblia imesema vaeni silaha zote za Mungu. Kwa nini unavaa irizi kwa mwili wako? Kwa nini unaweka irizi kwa maisha yako? Kwa nini unakubali kuvaa kuchanjwa? Kwa nini unakubali kufanyiwa hizi vitu? Biblia imesema silaha zetu ni za Mungu. Tuvae silaha za Mungu. Wacha mara moja hizo vitu zenye unatumia. Kuna watu wameokoka lakini kuna vitu wamekataa kuachilia kwa nyumba zao. Kuna watu wameokoka lakini bado imani zao ziko kwa uchawi. Kuna watu wanasema wameokoka lakini bado imani zao ziko kwa mitishamba. Kuna watu wameokoka lakini bado wanajificha na wanaenda kwa uganga na uchawi. Kuna watu wameokoka lakini bado vitu ambavyo wanatumia si nzuri. Wanajificha kanisani. Biblia imesema tuvae silaha zote za Mungu. Mpendo, ungelipenda kufanikiwa katika vita hivi vya kiroho, itabidi uvae silaha za Mungu, sio silaha yoyote utachukua. Chukua silaha za Mungu. Vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzipinga hila za shetani. Ni silaha za Mungu peke yake ambazo zitakuwezesha kupinga hila za shetani. Oh, haleluya. Oh, haleluya. Ni silaha za Mungu peke yake ndizo ziko na uwezo ya kukuwezesha kupinga ujanja wa shetani. Hirizi haiwezi pinga ujanja wa shetani. Yesu alisema nyumba moja ikiinukiana inaanguka, ufalme mmoja ikiinukiana inaanguka. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Mungu wetu ni nuru, wala giza haimo ndani mwake. Mungu wetu ni nuru, wala giza haimo ndani mwake. Mabaya hayatokani na huyu Mungu wetu, yanatokana Shetani. Yohana 10:10, shetani alikuja kuiba, alikuja kuua, alikuja kuharibu, mbali Kristo Yesu alikuja ili tuwe na uzima, kisha tuwe nao tele tele. Utafuteni ufalme wa Mungu na utakatifu wake, na mambo hayo mengine yote mutazidishiwa. Shetani alikuja kuharibu, wewe unaenda chukua irizi kuharibu kazi ya shetani. Muganga, mchawi, majini, uabudu shetani, changanya yote, yote ni ushetani. Ukienda kwa mganga umeenda kwa shetani. We nisikilize, ukienda kwa mganga umeenda kwa shetani. Ukienda kwa mchawi umeenda kwa shetani. Unayetumia majini unatumia shetani. Hivi ni vitu vya shetani. Hivi ni vitu vya shetani. Hizo zote ni za shetani. Ufalme ni mbili, giza na nuru, Mungu na shetani. Sasa Mkristo nisikilize, kenye kitakusaidia kushinda ujanja wa shetani. Sikiliza mpendwa, ni ya maana sana vile Biblia inasema. Biblia inasema kuzipinga hila zake, ujanja wake. Yaani ujanja yenye anataka kutumia unaipiga, hakuna kitu atafanya. Kila serikali iko na siri yake vile inafanya kazi. Kila serikali iko na siri yake vile inafanya kazi. Sasa silaha za Mungu zina uwezo ya kupiga hiyo siri, si hata ya kupiga hiyo vita, ya kupiga hiyo siri. Ukipiga siri yao, vita hawaendi kupigana. Sasa sisi tukiwa na silaha zote za Mungu, tuko na uwezo ya kupinga hila zake, ujanja wake. Kumbuka Genesis chapter 3, shetani aliingia, alitumia barabara gani kuingia kwa shamba la Edeni? Alitumia ujanja, alitumia hila, alitumia hila, alitumia ujanja kuingia huko. Sasa Biblia inasema silaha za Mungu ndio ziko na uwezo ya kupiga hiyo ujanja, ya kupiga hiyo janja. Biblia inasema ya kwamba shetani hujibadilisha kuwa malaika, hujibadilisha kuwa malaika wa nuru. Hiyo ni nini? Hiyo ni ujanja, hakuna kitu kingine, hiyo ni ujanja. Yeye ndani ni giza, nje anavaa mwangaza, anakuja nje unaona ni mzuri, lakini ndani ni mbaya. Hizi zote ni nini? Ni ujanja. Na silaha za Mungu ndio ziko na uwezo ya kupiga hiyo ujanja. So kabla hajafanya chochote kenye amepanga kufanya, tayari ninaipigia hapo, tayari ninaipigia hapo. Namwambia shetani, ujanja yako nimejua. Wakati shetani alituma agent wake hapa all the way from Migori mpaka hapa, huyo jamaa alikuwa tajiri, huyo jamaa alikuwa sawa, hakukuwa mjinga, lakini alitumia ujanja. Huyo jamaa akavaa chakara chakara na mtoto, wakakaa mbaya, wakajifanya watu maskini wenye wanaonewa huruma. Sasa walikuwa wanatumia hiyo kujifanya hawana chochote, wamevaa vibaya. Walikuwa wanataka tumia hiyo kuingia waweze kunifikia. Lakini silaha zetu ziko na uwezo ya kutambua kenye kiko ndani. Nje kinaonekana kizuri, lakini silaha yetu iko na uwezo ya kutambua kutoka ndani. Yaani inamaanisha ya kwamba mtu anakupangia mabaya, vile anaendelea kupanga, wewe unaendelea kupiga hiyo mipango. Haungojei atende ndio upige. Mimi napenda kuipigia huko. Mimi napenda kuipigia huko. Yaani anaenda anapanga, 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 vile anapanga mimi naipigia hapo. Mimi sitangojea mpaka wa implement. Mimi sitangojea mpaka wairushe. Mimi nangojea. Sisi tunaipiga kwa kupanga. Tunaipiga kwa ujanja. Ujanja tunaipigia kwa ujanja. Bwana asifiwe. Na ni silaha za Mungu peke yake ziko na uwezo ya kutambua ujanja wa shetani. Nasema ni silaha za Mungu peke yake ziko na uwezo ya kutambua ujanja. Mtu yoyote akikuja kwako kwa ujanja, ni silaha za Mungu ukiwa nazo utamtambua nayo. Kila mtu aliye karibu na wewe na anatumika na shetani, kenye kitatuma umtambue ni kuvaa silaha zote za Mungu. Mpendwa, unaweza ukatambua ujanja wote wa shetani katika jina la Yesu. Sema amen. Bwana asifiwe. So ninakusihi katika jina la Yesu, ondoa silaha zingine zote, vaa silaha za Mungu na utabarikiwa. Mungu akubariki sana. Simama juu kwa miguu.